Naomba ndugu zangu wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla, tuendeleze hali ya amani na usalama katika nchi yetu. Wananiambia hili unalisema sana, limeshasikika, lakini napenda nirudie na nitaendelea kurudia kwa sababu hakuna mbadala wa amani na usalama katika nchi. Tuendelee kuhubiri amani, sisi viongozi wa siasa na viongozi wa dini na wananchi wote kwa ujumla, tuendelee kuhubiri amani kila mara tunapopata nafasi ya kufanya hivyo.